Naitwa Deacon Samuel Gitimo, mimi ni wa Full Gospel of Churches of Kenya Ol Kalou. Nilikuwa nimekuja kutembea na kuhubiri Full Gospel Churches of Kenya Kiganjo. I would wish you well as you listen to this message about the atmosphere, fulfillment of God's promises. God bless you.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Born again, Christ is good in my soul. Nataka bibi yangu awasalimie, mke wangu awasalimie, sababu yeye ndiye alinionyesha kanisa hili. Sasa kuja uwasalimie.
Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie yeye ni wa maana sana. Atuite matua mega muthenya wa umuthi gukinya nyumba-inĩ yake. Mwathani agocwo. Ndaumire gũkũ ndĩ kairĩtu ngĩtwo Irimũ wa Ngũnyi, na sasa nimebarikiwa. Kuna kijana Chris, mama huyo anaitwa Chris. Kuna mwingine alienda pale nyuma anaitwa Precious. Na ngakenera Ngai na ngamwĩra nĩ thengio. Hebu njuge ngoro yakwa nĩ njega, nĩ honoku, nĩ nduĩte matua mega ma gũtũrania na Jesu. Mwathani agocwo. Ngakena nĩ rũirigo rwake nginyagia mwaka ũyũ, na ngarathimwo nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Nĩ ma Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, onawe nĩ njũĩ meciria-inĩ maku nĩ wathugunda, nĩ wecũrania from January, nĩ ma Ngai akoretwo arĩ mũkũmenyereri. Mwathani agocwo. Nĩ maũndũ maingĩ ũcemanĩtie namo, no ĩndĩ Ngai agakũhonokia. Mwathani agocwo. O ta ũrĩa ahonokirie Danieli. Mwathani agocwo. Nĩaikire irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no Ngai ndarekire atuĩke wa kũrĩka. Mwathani agocwo. Nĩ atuĩkire Ngai wa kũmũhonokia. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ĩtĩkagia atĩ Ngai waku nĩ arĩũkaga agakũhonokia. Mwathani agocwo. Ndangĩgũtiga o ũguo. Ukikaa ukiwa mkamilifu mbele zake, ndarĩ hĩndĩ arĩgũconora. Mwathani agocwo. Ndarĩ hĩndĩ arĩreka ũthimĩkane. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ona arĩa maugaga aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, rĩrĩa rĩakinyire hĩndĩ ya theatre, Mwathani agocwo. Bibilia nĩ ĩtwĩraga o matharĩkagĩrwo ona mbere ya makinyĩte kũu nĩ mĩrũthi ĩrĩa. Mwathani agocwo. Koguo wĩhe hinya na ũtuĩke mwĩhokeku kũrĩ Ngai waku. Na nĩ ndakena nĩ gũka haha. Wanakwaya mbarikiwe, ninaona mnaendelea. Karibu ni Wajai no harĩa itangĩakĩmũjai nĩ thengio na mũrathimwo na Ngai atũranie hamwe na inyuĩ.
Unajua mimi sijakuwa najua anaweza hubiri. Unajua mimi naona tu akitupikia, lakini nimejua leo anaweza hubiri. Praise the Lord. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimefurahi sana sababu ya mwaliko wa siku ya leo. Kwa elders na hata kwa bishop in his absentia, nimefurahi sana sababu Mungu amekuwa mwaminifu. Praise the name of the Lord. Tumebarikiwa na Mungu amekuwa nasi. Na nimefurahi sana kuona hata mama yetu anajua hii kuimba na hatua. Unajua mimi niliimba lakini nikasema nimeomba kustaafu. Sasa amefanya nifikirie kama nitarudi kwaya, sababu nimekuta yeye anaimba, bado anaimba na hakosei hizo hatua wanafanya hapa. Praise the name of the Lord. Niseme mimi si mtu wa kuchelewa kanisa, ni vile tu nilikuwa nimetembea nyumbani kutembelea wazazi wangu. Nimetoka Karatina leo asubuhi, na Mungu amekuwa mwaminifu, na wazazi wangu na familia yetu wamesema niwasalimie. Praise the name of the Lord. God has been faithful to us, together with my family. And hata mkiangalia mmeona amepika pika. Praise the name of the Lord. Si mnaona amepika? So watu wa Kiganjo ni watu wa baraka. Na kama vile tunatembeaga kwa mzee tunapeleka hiyo vitu, tunasemaga hata hapa ni kwa wazazi wengine tunakuja na tunaleta. Praise the name of the Lord. So nataka kuleta ujumbe ambao Mungu Ameweka ndani yangu, na ni vizuri kila wakati ukienda kanisa ubebe mahali pa kuandika, sababu hata kuna mashetani haiwezi enda kabla umeandika. Praise the name of the Lord. Wacha niseme tena, kuna mashetani inaogopa mtu akiandika, na kuna mashetani inaogopa kitu imeandikwa. Sababu wakati Yesu alipelekwa kwa majaribio, Biblia inasema hakuna mahali alirebuke shetani ati kumwambia shindwe nini, aliwaambia it is written. So kuna mambo mengine wakati umeandika, kuna mapepo inaendanga. Praise the name of the Lord. Hata wakati Yesu mwana wa Mungu alipata yule mama, watu walikuwa wanataka kupiga na mawe. Biblia inasema aliwauliza yule hajawahi tenda dhambi amrushie mawe. Then Biblia inasema Yesu akaanza kuandika chini. Wakati aliamuka alikuwa ameenda. Kwa kuna judgment shetani anatumianga, na ukiandika na ukitumia kitu imeandikwa zinaondoka. Praise the name of the Lord. Amen. So that is why I must write any time. Praise the name of the Lord. Na kama umewahi nikuta hata nikiwa town nabebaga mahali pa kuandika. Hata waziri mwingine wa kaunti aliniuliza, kwani leo haufanyi kazi ya hesabu? Sababu nakuona unabeba kitu ya kuandika. Ni sababu mimi najua kuna mashetani inaogopa mtu akiandika. Praise the name of the Lord. So I want to bring the word of God that the Lord has put in my heart. And I am quite sure God will speak to us. And I'm not quite sure, I am very sure that the Lord will speak to our hearts. Praise the name of the Lord. So it is important to put it somewhere you write, because Satan fears anything that is written. Hata watu wale wanafanya research ya Biblia wanaonyesha there was time hakukuwa kumeandikwa, lakini wakati hii maandiko iliandikika kuna revival ilikuja duniani. So when you write, there is a revival that comes in your life. Praise the name of the Lord. So tumefurahi sana elder. Unajua wakati elder alituambia atatukujia, nilijiuliza akujie sisi, lakini we are happy that God has been faithful. Na nitasoma maandiko, but I have a topic that I am bringing to you. The atmosphere that gives fulfillment. The atmosphere that gives fulfillment. Unajua Mungu kunena mambo sio haijatosha, kuna kile kinahitajika. Praise the name of the Lord. The atmosphere, the weather, the climate that is required for you to fulfill what God has spoken in your life. Mungu hata akinena, watu wengine wanashindwa, kwani Mungu alikuwa muongo? Mungu hakuangi muongo, lakini kuna yale anahitaji kutoka kwako. Hata wakati mimi nilisoma masomo ya agriculture, ile tunaita ukulima, kule wakati tulikuwa secondary, lakini kuna kitu tulikuwa tunaambiwa na mwalimu inaitwa ecological requirements, ama ndio kitu ikue, kuna kile kitu kinahitajika, kuna ile weather. Unajua mashamba ya hapa kwenu ni kubwa sana. Are we together? Mashamba ya Nyandarua ni kubwa, lakini kwa nini hamjapanda majani chai? Weather ya hapa ama mchanga ya hapa inakataa. The same way God may release a word in your life, but you don't bring the climate that is required for that word to grow. Praise the name of the Lord. So Mungu umekuwa ukimgoja na yeye amekuwa akikugoja. Imagine.
A climate, there is a requirement for you. Praise the name of the Lord. Hata mtu akiwa brother ya governor na hajasoma, kuna kazi hawezi pewa. Sawa sawa? Hata wewe ukiomba sana, kuna mambo hautafikia until uweke ile hali ya anga ambayo inahitajika. Praise the name of the Lord. So kama kukuwa brother ya governor is not enough to give you a job, being a brother to an MCA is not enough, being a brother to an employer is not enough. The same way in the kingdom, there are things that you must do for you to get what he spoke about your life. Praise the name of the Lord. Hata ukiangalia kuna mahali Biblia inawaambia, Mungu anamwambia Abrahamu, dhambi za watu hao hazijafika mahali nataka zifike ndio niwaondoe nipewe wana wa Israeli. So there are some things that are required. I want to go to the book of Joshua. Remember, Joshua is the book that chose the possession of the land. So wakati tunasoma kitabu cha Joshua, tunasoma vile tunafaa kukaa ndio tupate kile Mungu ametuandalia. So I want us to go to the book of Joshua chapter 14 from verse 6. Now the people of Judah approached Joshua at Gilgal, and Caleb son of Jephunneh the Kenizzite said to him, "Now you know what the Lord said to Moses, man of God, at Kadesh Barnea about me. I was 40 years old when Moses, servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to explore the land. And I brought him back the report according to my convictions." I want you to note that. According to my convictions. But my fellow Israelites who went up with me made the hearts of the people sick. Or they made the hearts of the people melt. I, however, followed the Lord wholeheartedly. So on that day, Moses said to me, "The land on which your feet have walked will be your inheritance, and that of your children forever, because you have followed the Lord wholeheartedly. Now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses, while Israel moved out in the wilderness or wandered. So here I am today, 85 years old. I'm still strong today as the day Moses sent me out. I'm as vigorous to go to the battle as I was then. Now give me this hill country, for the Lord, that the Lord promised me that day. You yourself heard that the Anakites were there and the cities were large. I want you to note that one. The cities were large and fortified, but the Lord helping me, I drive them out, as he said. I then want us to go to the book of chapter 15, verse 17. Chapter 15, tuanze verse 16. From there he marched against the people living in Baal, that is Kiriath Sepher. And Caleb said, "I will give my daughter Achsah in marriage to the man who attacks and captures Kiriath Sepher." Othniel son of Kenaz, Caleb's brother, took it, so he gave his daughter to him in marriage. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Nataka tuangalie mambo machache kwa dakika ambazo tuko nazo. Yale yanahitajika ndio Mungu akupee kile amekuandalia. Praise the name of the Lord. Na kuna kitu nataka tuelewe hapa kabla hatujaenda sana. Wana wa Israeli Mungu aliwaahidia mashamba. Are we together? God promised them land.
Him a city. There is difference between a city and land. Hata watu wale wako Gicigĩrĩra wote wana admire kuja Kalou. Na watu wale wako Kalou wana admire kwenda Nakuru. Na wale wako Nakuru wana admire kwenda. So I want to say it is you to determine whether God will give you land or a city. Land is for everyone, but a city is for a different hearted people. Sijui kama mnanielewa. Can I repeat again? Mũgũnda nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ wothe mũhonoku na mũndũ wothe mwĩtĩkia, no matũũra tondũ nĩmo metagwo cities, nĩ harĩ kĩndũ kĩroragwo kĩa ngoro yaku. Praise the name of the Lord. So it is you to decide, do I want land or a city?
I want a city.
Labda mmesoma hiyo maneno sana, lakini I want to tell you, it is you to determine. Unajua Mungu aliwapea wote land, but tabia za Caleb zilimpea city. In the kingdom there is land for everybody, but there are cities for selected few. Are you getting me? So watu wengi katika ufalme wametosheleka na shamba. Mimi sitatosheleka kwa shamba. Mimi nataka mji na jiji. Praise the name of the Lord. Sasa kuna kitu nataka uelewe hapa. Chapter 14. The Bible says that Caleb, son of Jephunneh, had been promised by God. But why was he promised? Hiyo ndio nataka kukuonyesha. But kitu cha kwanza aliongea wakati walifika Gilgal. Are we together? Land, shamba ilikuwa imepeanwa. Lakini wakifika Gilgal ndio aliitisha city. Let me tell you, land can be for everybody, but a city is for the mature. Sababu Gilgal ndio waliingia wale hawakuwa wamepitia that light of passage ya maturity. I don't know whether you're getting me. Sijui kama mnanielewa. Walikuwa ukisoma from Genesis, from Joshua chapter 1, walikuwa wanapewa mashamba. Are we together? But at Gilgal he asked for a city. Because at Gilgal, that is where they passed through that light. Let me tell you, maturity determines what God can give you. Are you getting me? It is maturity that will determine what God gives you. Let me tell you, my son might be the brightest in the school and he might be anything. But let me ask you, if I place a title deed for him and a loaf of bread, what do you think he will take? Is it because he is a sinner or because he is young? For you to make choices, you must grow up. And growing up is the word. Growing up. Unajua mtu ndio a grow up, anakula then anasoma. So ni lazima usome neno. Na kitu ya pili, unajua mtu ndio asome ana interact na mwalimu. You must go to the school of the Spirit. And the school of the Spirit is prayer. Sasa watu wengi wamekosa mambo mingi sababu hawakomai. Si nimewambia kijana yangu ni mzuri sana. I love him. He is my firstborn. But hata nikimpea title ya milioni 10, hata mama yake zile Mungu ametupea hawezi weka karibu na yeye. Atachukua kalamu afanye scribbling na andike majina yake hapo na itaharibika. Are we together?
Sababu hana makosa, ni vile hajafanya nini? Sisi ndio tukomae. Kuna kitu cha kwanza, neno la Mungu liwe mingi na liwe kwa wingi ndani yetu. Praise the name of the Lord. Kitu cha pili, you must go to the school of the Spirit. You must be taught by the When you grow up, kuna vitu tatu zinafanyika. Kitu cha kwanza, you don't follow majority. That is why 10 people were saying they are Anakites. But two people could see. And I want to see. But the mature eyes see. Niendelea muikwete. Unajua mimi narudia mara mbili. There are eyes that look and there are eyes that see. See, see. Unajua kuna macho ya kuona na macho ya kutazama. Nirudie tena. Kwa maitho ma kũrora na maitho ma kuona. Unaona ile msichana yangu, macho yake hata ukimuuliza ile sweta amevaa ni ya color gani hajui. Sababu macho yake ni ya kuona, ni ya kutazama. Lakini ukiita ndugu yake atakwambia hiyo sweta ni ya pink. So there are eyes that see and there are eyes that look. Kwa ufalme tuko na watu wa kutazama, lakini naomba Mungu atusaidie tuwe na macho ya kuona. Mnanielewa? Unajua huyu dada kama angekuwa na macho ya kutazama, ndio huyu jamaa anasumbuka sana. Lakini macho ya kuona ikamwambia huyu jamaa kuna mahali anaenda. Praise the name of the Lord. So I want to say this. We don't in the kingdom, we have had eyes that look. But it is important that God takes us to a new level that we can not only look, we can see. Let me tell you, the eyes that look, the eyes that looked were 10. They see 20 eyes. Sababu watu 10 wako na macho 20. Walisema, the eyes that looked. You know, everybody looks, but very few people see. Si nimewambia example. Sasa, the eyes that look said, the Anakites are there. Were they wrong? Na hata hawa wengine wawili waliona ni wakubwa. But the eyes that see said, they are too big. That proves there is food. Si ni wote waliangalia. But four eyes. So because they are big, that is an evidence that this country has plenty. Wewe uko na macho ya kutazama ama ya kuona? Mimi usinijibu, lakini tutajua tu ni macho ya kuangalia ama ni ya kutazama ama ni ya kuona. You know, seeing is science, looking is an art. You know, looking is an art. Everybody can look, but science is processing it in the mind. Mnanielewa? Are you processing it or you are just giving it? Or you are... So kitu cha kwanza, hawa watu walisema kuna Anakites. Were they wrong? But they were looking, they were not seeing. Kitu cha kwanza wangejua kama ni wakubwa hawa watu, kuna mambo mawili yatafanyika. Kitu cha kwanza, hiyo ni kumaanisha kuna nini? Kuna nini? There is food. I don't know matungu heko ndugu hivyo. So this would have processed and said, God, now that you have brought us to a place where people are big, that means your promise is true, that there is food, Watu walikuwa wagonjwa because in Canaan kulikuwa na asali na nini kingine na maziwa. Maziwa, milk is whole food. Na nayo kitu tunaita asali iko na mambo mawili. Number one, preservation. Ukiweka nyama kwa asali, hata uiweke miaka 5 haitaharibika. I don't know. So they would have said, that means there is preservation. Na kitu cha pili, asali ni dawa. Kuona watu ambao sio wagonjwa, hiyo ilikuwa inamaanisha hata dawa.
Hallelujah.
Yeah. You don't need the eyes that look, you need eyes that see. No wonder David, people have been defiled for 40 days with their God, but David saw he is na unigoge ni gani rahisi, si ni mimi? So let me tell you, you need eyes that see, not eyes that look.
Amen.
So Caleb had eyes that see, not eyes that look.
Amen. Amen.
Unajua mtoto hata akiwa na mwezi mmoja anaona. Are we together? Lakini ndio ajue ile sweta ni ya shule na hii ni ya nyumbani, hiyo inakuja baadaye. Hata kwa maisha you need eyes that see.
Amen.
Kitu cha pili wangekuwa wameona, wangejua hawa watu wakiwa wakubwa ni kumaanisha kuwakimbiza itakuwa rahisi. Are you getting me? Mundu mutunguke muteng'eri ndangĩteng'era mũno no ũkũmũnyita. They would have known God has made them big so that there it is easy to win it.
Amen.
We don't need eyes that look only. We need eyes that can see. Praise the name of the Lord. Wakati niliacha kazi mahali nilikuwa nafanya, mama yako aliniuliza, watiga wĩra kũndũ ũrathiũrũrũkaga na gĩtĩ. Sasa wakati nilikuja hapa nikatatizika kidogo, alikuwa ananiambia si uliacha hiyo kazi? Lakini siku nyingine nimemuuliza nirudi huko, kaniambia acha, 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 sitaki. You need the eyes that can see.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. We need to see. We don't need to look only. Everyone can look at something, but processing it needs revelation. And revelation is what we call a spiritual science.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. May God help us.
Amen.
We get the eyes that can see.
Amen.
Praise the name of the Lord. Yeah, when you have eyes that can see. Unajua Abraham in Genesis 12 and 13, Mungu alikuwa anamuitisha mbuzi sababu ilikuwa mambo ya kulook. Lakini wakati alifika 21 akamuitisha mtoto sababu macho ya kuona ilikuwa imepatikana.
Amen.
The eyes to process growth is paramount. If your eyes will process, growth is a must.
Amen.
Praise the name of the Lord. Unajua hata nikivaa, kuna nguo navaa naulizwa na kijana, kwani unaenda kanisa? Kwani unaenda wapi? Lakini dada yake hawezi niuliza sababu yeye bado haya mambo hayajamfikia. May God help us that we get eyes that can not only look, the eyes that can see. Unajua two things separated the two. Na kitu ile ingine, Caleb alingojea miaka 45. Persistence. Persistence. You need to persist. Persistence wears every resistance. Sijui kama mnielewa. Kitu hata ikipigana na wewe, wewe uendelee, lazima itaondoka.
Amen.
We need persistent Na ndio ukuwe persistent. Ile kitu inapeaga mtu hope ni maombi. Are you getting me? You must be men and women of prayer. Mimi kama kuna kitu maishani ya mwangu nimekuwa kelea mkazo sana ni maombi. Praise the name of the Lord. Because prayer may not change all the things for me, but it will change me for the things. Sijui kama mnanielewa. Maombi yaweza kosa kubadilisha mambo dakika hiyo, lakini itanibadilisha kuangalia, kutazama hiyo mambo na kuwa na nguvu. No wonder, no wonder. And I want you to understand, that is why Caleb could not fear. Shaitani ndetigagĩra mũndũ nĩ size ya mwĩrĩ, etigagĩra kĩrĩa onaga thĩinĩ wa roho. Ndio watu wale wamekuwa askari, ndio mtu apewe promotion. Tuko na mmoja kwetu nyumbani, ndio apewe promotion, naona anarudi Kiganjo. Anarudi Kiganjo Police College, anatoka na debe ingine, anarudi tena the same way. The school of the spirit, you must increase your level of prayer. Nĩ ũru mũno ũtuĩke we nginya ũngĩrwara homa no ũhoeirwo na ũigĩrĩrwo moko, nĩ tondũ gakoma kau kaigana mũthee wa nyumba kumi, no we ndũngĩhota gũkaingata. You must grow. I teach people the things of the kingdom. Mimi ile nafundishaga watu, it is the things of the kingdom, ndio wazielewe. Mimi nikiwa mkuu wa AP, hata askari wa akuwe wa Kenya Police na ajue mimi ni mkubwa, anafanya nini? The same way. Listen to me. When you grow to be great, ukue usipidi wa roho uko juu. Some demons will salute you. You must grow in the kingdom. Tuliondoka ile tulikuwa tunaambiwa ati happy are the poor. Hiyo tuliondoka. We must change the kingdom, even the kingdom of money. Is the name of the Lord. Unajua guka yetu alikuwa ni wao walianza Muthungu Presbyterian ya Presbyterian Church. Sasa akikufa alikuwa kwa nyumba ya nyasi na alikuwa ametafutia kanisa mabati. Lakini mimi nasema his investment. Ndio maana hata nikienda wapi, hata nisimame huko nyuma, kuna kitu inanivuruta mbele, sababu kuna kitu alifanya. Lakini wacha tuambiane ukweli, we don't need land, we need a city. And to get a city, the eyes that look cannot give you a confidence to rise. But when you have eyes that can see, unajua, when you know who you are, you cannot be shaken by anything. So the first thing, let our eyes not only look. Every eye can look, but very few eyes can see. Praise the name of the Lord. Kitu cha pili, ndio ukae miaka mingi ukingoja, lazima ukuwe mtu wa maombi. You must pray. And it is not pray. Pray earnestly. Mpaka Mungu ananena. Praise the name of the Lord. Satan laughs when we pray. When we plan to pray. He jokes when we hold conferences to plan on prayer. But when we pray, he flees. We need to come from conferences of planning how to pray. We need to pray and do it real. What is the name of the Lord? Mimi hata nikiwa na kitu inanisumbua, I know. Unajua kijana yangu, hata tukipitia mahali kuna baiskeli ananiambiaga.
Amen.
Are we together?
Amen.
Na tukaenda. From that day, our life changed forever. Unajua watu wakiongea mambo ya giving wanawekwa social media wakitukana. I want to be insulted by anybody. And I want to say that was an act of faith. Hata wengine walikuwa wako hapo wakaona no, no, no. They woke up.
Tuliwaambia we will be coming every year to do a project for you worth this amount. Na Mungu anatupeaga.
Amen.
Praise the name of the Lord. Tukachimba shimo ya kanisa ya show tukiwa vijana wanne, tukiwa secondary that time, wakati walinunua kiwanja. Lakini mimi by revelation nikaona hii siku tutabadilisha hii choo. Last year Mungu akanipea pesa.
Amen.
Tukawapelekea, tukawaambia kanisa ya tiles haiwezi tumiwa choo ya kwenda ile choo ya shimo, tukawajengea na familia yangu septic.
Amen.
I want to tell you, you have something you can do in the kingdom. Amen. I'm not saying that to boast. I'm saying you have something
You can do for the kingdom.
That I must offer the prayer offering.
Yes.
Kuna wakati mimi hata nashindwa nitaofa nini on Sunday, na niko kanisa ya Karau, nashindwa nitafanya nini.
Amen.
Si mnaona vile kuna viti mingi, wamama wanaosha kama haziko safi sana. Mimi nakuja naosha na wamwambia Mungu, I have done my offering on Saturday. Na wakati wamejenga hiyo kanisa, pesa ya kwanza ya kujenga hiyo kanisa ni mimi nilitoa. Hata ukienda uangalie rekodi, I was the first. So it is important to know you have something you can do in the kingdom.
to do
Niĩ ndathambirie kĩoro gĩa kanitha itũ nginya andũ ana kũrĩa makĩnjũria, na we tũtiaiguire nĩwe president wa student university? Ngĩmera ĩĩ, no nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka.
Amen.
It is important that God helps us. Si umwambie Mungu akusaidie, akusaidie ujue kile unaweza fanya, hata kutengeneza hii compound, it takes an offering. Niĩ ndathambagia cioro icio, no ũmũthĩ kĩoro kĩrĩa kĩrakwo, God has given me more than the half of the money yenye imetolewa hapo na wengine. So it is important you know you have something you can offer in the kingdom. Kila mtu. Niĩ na ndakĩũririo nĩ mũndũ na ndikũmwĩra nũ, ngĩti mũndũ ũhoyaga ũguo ũkaracia mahoya. No niĩ nĩ ndohorirwo nĩ mũthee ũcio mbere, niĩ mathaa matirĩ maikaro manini ta macio, because you need to fight it in the spirit before it becomes physical.
Amen.
Praise the name of the Lord. It is important that you fight it in the spirit. It will never come in the physical if you have not brought it in the spirit.
Amen.
So ya mwisho ambayo nitamaliza nayo, Caleb wakati alipewa the city, Biblia inasema, na hiyo ndio nataka tusikie vizuri. It is for 2 minutes, but we listen to this. Wakati alipewa the city, the Bible says alisema nitaenda kuichukua, lakini alijua sio yeye atapigana. Alisema yule atanipigania nitampea msichana. Are you getting me? Listen to me. For you to get the city, you don't have to fight. You need to have a lady. You need to have a daughter that you will give, and it will be fought. The daughter is service. Makazata Ramaganda. I want you to understand this. You need a daughter. You exchange and you get the city. The daughter is service.
Amen.
You need a daughter. Kila mtu, it is our time to get the daughter. The daughter will over the service. Na mahali utaona msichana, Biblia inaonyesha kanisa. You must serve the kingdom for the kingdom to serve you. Wacha niwaambie, watu wengi wanasemaga kwa Kikuyu ati wĩra wa mũingĩ ũrĩaga karimũ, no wa Ngai ũrĩaga mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, you need the daughter. Give the daughter, get the city. You have been given the city. Watu wengi elder wamepewa the city, but they don't have the daughter to fight for them. Hawana mrembo wa Hiyo waipate. Na mrembo ni kutumika katika ufalme. Wacha niwaambie, hata ukienda kunawa mkono unawe itakuwa safi ndio. No ũngĩthiĩ ũhũre nguo moko matheraga gũkĩra rĩrĩa ũthambirie na thabuni. Na ithuĩ tondũ rĩrĩa twatungata maica maitũ macenjagia gũkĩra rĩrĩa twateng'eraga. When you are serving, you may not be moving, but your life will keep on moving. He mũndũ anjĩrire we ndũkũgĩa grade tene tũngĩkagĩa university tondũ ũtindaga macrusade na andũ. But let me tell you, I mean, it may be true, but let me tell you, mahali zile hatua nimeenda, hata akipewa 20 years hatafika. Because I know God is God of speed. You know, service gives you speed. This is the reason. Tareke ndĩmwĩre. I wish I had a lot of time. You know, ile revelation Mungu ananipeaga nikisimama, saa zingine nashindwa na haya. Sasa Ahab and Elijah went to Mount Carmel. Gari ya president na ya bishop ni gani inaweza kimbia sana?
President.
Si ni ya president? Ahab akaambiwa teremka 7 times.
Oh. Speed.
Rĩrĩa Elijah ambĩrĩirie gũteng'era, the Bible says he overtook the king. You will overtake kings if you have the service, your life.
Glory.
Oh, nĩmũranielewa? We need speed in this life.
Yes.
Tũngĩheo mĩaka 500 gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa mũgũnda mũnene. No tũtiraikara mĩaka 500. Koguo teng'era.
Oh.
Na kĩrĩa gĩgakũhe speed it is service.
I love that.
Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, watuĩka assistant chief ũheagwo nduthi nĩgetha ũtige gũthiaga ta andũ. Watuĩka PO ũkaheo gathirithiri karĩa gakũrũ. Gathirithiri nĩ gateng'eraga gũkĩra nduthi. No watuĩka president ũkaheo ndege ĩteng'eraga. You need to be a king. And the president is given because of service. You need to serve. Ndege yaku nĩ ĩgoka tondũ wa serve. Assistant chief nĩ maheagwo nduthi nĩgetha matigathiage ta raia ta gĩtimũ. No thikĩrĩria kwĩrĩ, mũndũ atuĩka president, ona mũndũ egũthurwo MP kana MCA, gũtarĩ kũrarĩrĩrio ndeto ingĩ. Thiĩi mũthikĩrĩriai the first minute in the county assembly. God. Rĩu nawe we tondũ meragwo nĩ gũcabu maracabu. Nawe when you serve, the first agenda is speech. Oh, Rika Masanda. May God give us the revelation of serving. When you serve, ndamwĩra atĩrĩrĩ, gavana ũrĩa warĩ wa Nyĩrĩ wetagwo Ndiritu wa Gachagua, niĩ twarĩ nake akĩhĩtithio, tulikuwa na yeye hapo. No immediately etirwo gavana elect, ithuĩ twambire tũgĩikio kando, akĩambĩrĩria gũthiĩ na andũ ake. Listen to me. That he was not a governor, he was the governor elect. Tulikuwa na yeye Town Center, but immediately he became governor elect. Twathiaga kũmwarĩria na appointment. Nawe watuĩka spiritually elect. Some Christians shall change. Rũgama wĩre Ngai, no, no, I must serve. I must serve. Rekaboseketere magana. Belakosekatarabakaturuba. Oh, belakoseka. Ndamwĩra MCA akwaga kwarĩrĩria ngari. Ndamwĩra mũndũ agĩtuĩka president, ndege no kũneanwo ĩneanagwo. Ambĩrĩria gũcabu. Nawe wacabu, you need speed. You need speed. The only way to the speed.
Servant quarters. Ona ũngĩthiĩ kwa gavana nĩgetha ũmuone ũgeragĩra gwĩ secretary, na secretary nĩ gũtungata atungataga. The same way, the way to greatness is through the servant quarters. Kule kuna thaulauliwa. Thiĩ ũthambie kĩoro kĩu angĩkorwo nĩkĩo ũkĩhota gũthambia. Thiĩ wĩke ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩka. Andũ aingĩ nĩ anengererio the cities, but they don't have the daughters. And the daughter is service. Tumwambie Mungu akusaidie. Leka boseka rabakoseta pelakoseka tarabakaturuba melakoseta rabakoturuba vikatorobe keterebabosaya. Si umwambie Mungu akwambie usawa. It is not the enadosima kotorobe telaboseka taraba pilakoseta rabakotorobo bushenda pilazere ya matito beshanda apela sokotorobe ketereba mekatorobe ketereba bosa. Okay. Wakati my wife alikuwa hapa aliniambia alikuwa na deal na watoto. Sasa mimi nikamwambia tutaendelea tu, hatutachoka kufanya hiyo kazi. Na mimi nataka kumshukuru in public sababu hatujawahi hata siku moja ile mzigo niko nayo, hata watoto ambao sio wetu hajawahi kasirika. Tumesomesha watoto 21 secondary schools na hawajawahi niambia ati ndimwakĩire gwake, sababu mimi nilimwambia Mungu nitajenga siku ile watoto wale nasomesha 20 watamaliza, wote wamemaliza. Sasa nimeanza kujenga because I promised God in 2015, hata ukinipea pesa mingi kama sijasomesha watoto 20 sitafanya. Na tukakaa na tukakaa na tumesomesha wengine hata colleges. So my wife, I want to thank you. Najua saa zingine anaweza shindwa, huyu mtu anafanya hivi kwa nini? Mimi niliapa ya kwamba kuna mambo ambayo I will do a spiritual investment. Tunaelewa? Sababu mimi nilikaa 2 years bila kuenda secondary school. 2 years. Na nikarudi after 2 years. Na nikaanza kushinda watu na nikaenda university. Tunaelewana? So it is possible. Na hiyo time watu wale walikuwa wanaenda walikuwa only 10,000 per. So it is possible. So my wife na hata your brothers, your sisters wale wako hapa na mama yetu, ndio mnaweza kuja ndio nieleze kile nimefanya. Naona kama your sisters wako hapa. Our sisters wako ama walienda? Wameenda? Na nyinyi tunawaletea hiyo ingine. Na hata mama Njeri anajuaga, hata nyumbani nilipapelekea. So hata mzazi yule mwingine nilisema mimi sio wale wanasema ati mzazi wa msichana apewe, hata yule wangu nilisema nimpe. So elder, this is the little we could afford. I think hii screen ikiwa haitawatosha, siku ile itakuwa haiwatoshei, tutaongeza ingine. So, si Mungu awabariki sana.
Amen. Ohũrĩra Jesũ makofi, pigia Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Usitoke hapo. Ningeuliza Deacon teremke chini kidogo, alafu pia namuangalie hapa mbele. Toroe na haha mbere.
Turore mbere.
Ũguo
Bwana amewatendea
na makaririkana nyũmba ya Ngai.
na wao wamekumbuka nyumba ya Bwana.
Neema ya Bwana iwatoshe.
Wega wa Ngai ũmaigane.
Ngai athiĩ na mbere kũmwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana aendelee kuwapa nguvu katika jina la Yesu.
Na ithuĩ kanitha ithuothe tusimame, kila mmoja wetu asimame, tuinue mikono yetu tuwaelekeze, Haleluya.
Na sisi kanisa sote turugame, o ũmwe witũ arũgame, Twambararie moko maitũ tũmerekerie.
Oe moko maku na igũrũ wega.
Inua mikono yako juu vizuri, tumarorererie nĩguo twarie kĩrathimo in the name of Jesus.
Tuwaelekeze ili tuwabariki katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Thank you.
Ningeuliza elders tukuje hapa nyuma yao
Tukorwo twĩ thutha wao elders
ili tuweze kuwaombea, ili baraka ya Bwana na neema yake iwazidishe.
nĩguo tũmahoere, nĩguo kĩrathimo kĩa Ngai naguo wega wa Ngai ũmaigane.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Tuwe moko maitũ na igũrũ tafadhali, tuwabariki.
Tuinue mikono yetu juu tumarathime.
Mwathani Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we ũtũũraga tene na
Amen.